Tupo na Captain Kizinga hapa kwenye eneo la uwanja wa KMC Complex mara baada ya kutamatika mchezo wa Young Africans dhidi ya Namungo ya Juma Mgunda. Imetepeta leo kwa goli 3-1. Captain Kizinga, dakika 90 zilikuwa ni ngumu kiasi gani na rahisi kiasi gani kwa Young Africans?
Naam. Zilikuwa ni ngumu dakika 90, ukianza na 45 za awali, dakika ambazo zilikuwa ngumu sana ni dakika ambazo zilikuwa za machozi, jasho na damu. Ni dakika ambazo zilikuwa zinaleta pressure kubwa, sio tu kwa wachezaji lakini pia kwa mashabiki ambao walikuwa wanafuatilia mchezo. Simu zimepigwa nyingi, wale tuliokuwa nao ndani ya uwanja pia vile vile uliweza kuona simanzi, majonzi mara baada ya goli la Namungo kupatikana, vichwa vikawa juu, watu wameshika mikono kichwani, ni kiasi gani huku wanawaza kama itaisha hivi mnyama pale kileleni, kama tutapoteza hii mechi mnyama pale kileleni. Lakini tunasema asante Mungu kwa kusimama na sisi, kwa kutupa alama tatu na magoli matatu. Tumefurahi sana
Umefurahi. Vipi kwa upande wa Starboy Allan Okello? Inaonekana kama kuna furaha mpya mmeipata Young Africans.
sana sana. Allan Okello kiukweli tunaomba Mungu tuendelee kumlinda. Moja kati ya wachezaji ambao kiukweli tunamshukuru sana Engineer Hersi, tunashukuru sana kamati tendaji na viongozi wengine mbalimbali wa Young Africans ambao waliona kipaji kile cha Allan Okello na wakaenda kupambana. Tunajua hata Mangungu alithibitisha akasema tulimhitaji Allan Okello, lakini kwa sababu ya fedha zilizokuwa zinatakiwa zilikuwa ni nyingi. Kwa sisi nani tusiseme asante Engineer Hersi, asante GSM kwa kuwekeza kwa kijana yule. Ni moja kati ya vipaji ambavyo vinaishi, unaviona kabisa. Na mimi nimewaambia watu na nitaendelea kuizungumza hii kauli, usimfananishe Allan Okello na Clatous Chota Chama.
Kwa nini?
Unaenda jela. Jela na kuhusu Unaweza ukaenda jela kwa Kamanda Muliro kwa sababu unakuwa umemkosea heshima.
Ila tena. Sababu gani inakufanya useme hivyo?
Na ukimdharau mtu, ukimfananisha na vitu vya ovyo ovyo, unaweza ukaenda jela. Kwa Allan Okello bora sana hata mara 100 umfananishe na Feisal Fela Sufi, fundi wa mpira. Hapo utakuwa kidogo umeenda kufananisha watu wenye Allan Okello ukimwangalia ni kijana mdogo, hana hata mwanamke pale alipo, bado mbichi. Ukimwangalia Fei naye pia ni kijana mdogo. Hawa ni vijana ambao unaona kabisa ni damu changa. Sasa unaenda kumfananisha na mchezaji ambaye alishaga cheza miaka mingi, amecheza na wakina Emmanuel Okwi, amecheza na wakina nani, wachezaji wale wa zamani zamani wengi amecheza nao, umeelewa bana? Amecheza na wakina nani wale pale, anaitwa nani yule? Nani yule pale alikuwa kiungo wakati wa Simba, wakina Jonas Mkude, miaka hiyo wakina John Rafael Boko ambao mpaka sasa hivi wameshaachaga mpira. Lakini yeye bado yumo tu anang'ang'ana na uzee wake. Hichi kipaji si kinatumia mganga hichi. Kipaji cha kutumia dawa za mganga hizi. Ndio maana nawaambia usimfananishe mtu anayetumia madawa ya waganga kuingiza kipaji chake uwanjani cha uganga, ukaenda kumfananisha na mchezaji ambaye kipaji chake unakiona bado mtoto mdogo, bado yani kipaji kutoka kwa Mungu, kipaji ambacho kinaishi, ni kipaji ambacho kitaishi miaka mingi mbele. Taifa la Uganda linakitegemea, taifa la Tanzania linakitegemea kwa kutoa burudani kwa Tanzania. Usimfananishe Allan Okello, mwache. Mfananishe Allan Okello na Lamine Yamal, mfananishe na Lionel Messi, mfananishe na yule bwana mdogo kutoka pale Misri, National Ahly, wana bwana mdogo mmoja anaitwa nani yule?
Imam Ashul.
Imam Ashur. Mfananishe Allan Okello na Imam Ashur. Baba Scorpion mtu hatari. Hatari, hatari. Umeelewa? Kumfananishe na Imam Ashur, Allan Okello. Hawa ni vijana, ukiangalia hata umri wao ni umri mdogo. Yes, vipaji vya sasa hivi vinatakiwa kulindwa sana, ni vijana wadogo. Ya, kwa ukimfananisha Allan Okello na mtu ambaye ameshazeeka, mtu ambaye umri umekwenda, hiyo inakuwa ni goodbye.
Inakuwa ni
Goodbye.
na jana ilionekana mashabiki wa Young Africans mkifurahi mara baada ya Clatous Chota Chama clip yake kuenea akionekana anachechemea hivi.
Mimi sijafurahi. Alafu mimi sio mtu wa hivyo. Mimi sijafurahi. Sababu siwezi kufurahia kwamba kwa sababu mchezaji ameumia. Haya, wewe unaifurahi Chama kuumia saizi. Chama injury yake inaenda mpaka lini? Na wakati ligi inasimama wiki 3. Hajapona, hajarudi. Mwache acheze, tuendelee kuangalia upinzani. Mimi natamani kuona anaendelea kucheza Clatous Chota Chama. Hizi injuries za kawaida, atatibiwa na atapona, atarudi kuisaidia timu yake. Natamani kuona anaendelea kucheza, tuone vita ya ushindani hapa katikati. Sawa, tumuone Clatous Chota Chama akiendelea kumfukuzia huku nyuma Allan Okello, tunamuona Allan Okello akiendelea kumfukuzia Fei. Umeona, kwa sababu sasa tayari tumepata taarifa mpaka sasa hivi ashafunga goli 2 Fei, lakini leo pia Allan Okello naye kafunga goli 2. Kwa unaweza ukamuona Fei sio mnyonge naye.
Baada ya kuona Allan Okello anakuja all the way from Uganda, Starboy ana goli namwacha goli moja, ameona sasa aongeze juhudi apambane mpaka sasa hivi kaongeza goli mbili, na maana difference ni ya goli 3. Umeelewa? Na bado mchezo unaendelea. Kwa hiyo tuendelee kushuhudia vipaji, tuendelee kushuhudia mbio kali. Mimi sio mtu wa kufurahia kwamba kwa nini Chama ameumia. Yeah.
Lakini mbio unazionaje kwa upande huo? Huenda karata ushapata pa kuitupia ama na msimu huu imekuwa tofauti kidogo. Eneo la namba 10 ndo linaonekana likiongoza kwenye assist na likiongoza pia kwenye upande wa magoli. Vipi kwenye upande wa striker typical number 9?
Kwanza tuwapongeze kwa sababu kwanza lazima ukubali kitu kimoja. Sasa hivi katika soka la kisasa alimtegemea namba 9 tu kuwa mfungaji. Linawategemea wengi. Winga anaweza akatokea akawa na magoli mengi. Sababu ukiangalia pale Young Africans anayeongoza ni Allan Okello, anayefuatia Prince Dube, anayefuata kuna Pacome, kuna anayefuata Mudathiri Yahaya, kuna Maxi. Umeona hao wote ni wachezaji ambao wana idadi ya magoli mengi mengi, kuna 8, kuna 9, umeona kuna 11. Kwa hiyo tunaweza tukasema vita bado inaendelea, lakini vita kubwa sana ni kwenye eneo la kukimbizana kwenye ubingwa. Unaweza ukaona Simba jana alikuwa kileleni kwa masaa kadhaa, lakini kwa sababu sio sehemu yake na mahala pake pa kukaa pale, ameweza kuondolewa na kufurumushwa kwa nguvu kubwa sana tena ya ushindi wa goli nyingi. Yes. Kwa hiyo tunafurahi. Yeah.
Unaiona wapi Young Africans kwenye michezo mitano iliyosalia?
Na hiyo nambari sana, na tumeshasema kila mchezo kwetu sisi ni fainali. Lazima tupambane tushinde, kwa sababu tunaona ndugu zetu mbio zao wanavyokuja, kwa sababu wanakuambia iwe mvua iwe jua wanapata matokeo. Lakini unaweza ukaona jana ilikuwa ni mvua wakapata matokeo, kwa sababu unaweza ukaona ni timu pekee ambayo bado tutaendelea kuambia bodi ya ligi, sio wakati wa kukumbatia vitendo vya kishirikina, sio wakati wa kukumbatia vitendo ambavyo sio vya kimchezo uwanjani. Wote tumeshuhudia Watanzania, goalkeeper amekwenda kuibiwa taulo lake, watu wamelichukua. Kijana mdogo ball boys anatumika na mashabiki wa Simba, anatumika na klabu ya mnyama kwenda kuiba taulo la mtoto. Muona timu ina viongozi, unaona kabisa wale ni viongozi wa hovyo. Hivi viongozi kama wale pale wamekaa jukwaa kule, wanapiga simu, wanamwambia Kisugu, chukua taulo, hakikisha taulo linatoka golini hapo. Kisugu anakwenda na wakina nani, wakina Kemziwanda, wanakwenda kuiba taulo la golikipa, golikipa anabaki mikono mitupu. Taulo la kwanza dakika 43 za kwanza ameiba, taulo la dakika 45 ya kipindi cha pili. Ikafikia hatua sasa wachezaji wa Dodoma Jiji wakachukua taulo wakawapatia, achukueni. Wakampa ball boys, chukua taulo lako unaolitaka. Kachukua kaliweka kule kwa mashabiki, wamechukua. Kwa unaweza ukaona wana imani za kishirikina. Ni ushirikina tu ndio unawasumbua. Kwamba wanaamini kwamba sasa pale Dodoma Jiji labda taulo ndo linazuia Simba asipate matokeo. Si ndio? Huu ni upuzi huu. Kwa hiyo Young Africans sisi hatuna soka hilo. Sisi unaweza ukaona siku ya leo golikipa ameokota, hujaona?
Nimeona.
Golikipa wa Namungo pamoja na kuokota goli 3 golini, lakini baada ya kumaliza mchezo lango lake lilikuwa salama, taulo halijaibiwa, ulinzi wa kutosha, yuko kwenye mikono salama, amemaliza mchezo wake akiwa kwenye ulinzi mzuri. Mashabiki wamempongeza na wakaenda kumuokotesha. Sio, umeelewa? Kwa sisi hatuna soka live, na tuwaambie bodi ya ligi, sio wakati wa kuendelea kubeba vitendo vya kijingajinga kama hivyo.